Kwenye kaunti ya Uasin Gishu ambako hii leo washukiwa wa mauaji ya Edwin Chiloba wamefikishwa mahakamani. Sijui Lois, nafahamishwa kwamba Jackton Odhiambo sasa atashtakiwa na mauaji.
Asante sana mwenzangu Mwitiriri. Ni kweli ni rasmi, kesi dhidi ya mauaji ya Edwin Chiloba imeweza kuanza safari yake siku ya leo, na pale mahakamani awali tuliona wanne kati ya watu tano ambao walikuwa wametiwa mbaroni kuhusiana na mauaji hayo wameweza kuachiliwa. Mmoja ni mtu mzima, wengine watatu walikuwa ni watoto ambao walikuwa chini wa umri wa miaka 18, na hii ni baada ya upande wa mashtaka na polisi kuweza kufanya uchunguzi wao na kueleza mahakama kwamba wanaimani kwamba wanne hao hawakuhusika katika kunuia, kupanga au kuweza kufanya mpango huo wa kumuua marehemu Edwin Chiloba. Hivyo basi upande wa mashtaka umeweza kusema mshukiwa Jackton Odhiambo sasa atakuwa mshukiwa wa kipekee kama aliyenuia kupanga na kutekeleza mauaji ya Edwin Chiloba. Kutoka sasa hapo mahakamani kumekuwa na kibarua sasa cha kuweza kufikisha mshukiwa huyu mkuu na wa kipekee katika hospitali kwa muda wa siku 14, ambapo mahakama imetoa mwongozo aweze kufanyiwa uchunguzi wa kiakili kuhakikisha kwamba atakuwa uchunguzi wa kiakili kunradhi, kuhakikisha kwamba atakuwa na uwezo wa kuweza kufika pale kizimbani na kuweza kufuatiliza kesi hiyo. Pengine Mwitiriri, nitaje kwamba marehemu Edwin Chiloba kifo chake kiliweza kuzua mdahalo kote nchini kutokana na jinsi ambavyo kilitekelezwa. Alipatikana ameuawa na kuwekwa ndani ya kijisanduku na kuweza kutekelezwa kaunti hii ya Uasin Gishu, eneo la Kipkenyo. Na baada ya hapo uchunguzi ukaendelea na watu tano wakatiwa mbaroni. Leo tumeona wane wameondolewa na mmoja sasa ndio mshukiwa mkuu na wa kipekee. Wiki tatu mbili zilizopita tuliweza kuona marehemu Edwin Chiloba akiweza kulazwa nyumbani pa babake eneo la Sergoit, kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet. Lakini hata baada ya kifo chake taarifa hii bado inaendelea kufuatiliwa kwa kina. Pengine niweze kutaja Mwitiriri ni kwamba pia kulikuwa na mdahalo kwamba marehemu Edwin Chiloba alikuwa akipendelea mapenzi ya jinsia moja, ile ya kiume, na ni masuala ambayo familia yake iliweza kukataa na kusema mwana wao hakuwa na mapendeleo hayo. Sasa kutokea na hapa Mwitiriri, pengine niweze kusema kwamba ambaye ni mshukiwa mkuu na wa kipekee katika kesi hii ya mauaji ya Edwin Chiloba, Jackton Odhiambo, si mtu ambaye hakufahamika kwa Chiloba, bali alikuwa mwandani wake, rafiki wake wa karibu. Na hata ukiangalia katika mitandao ya kijamii kabla ya kifo chake marehemu Chiloba, usiku wa tarehe 31 Desemba walikuwa pamoja wakishiriki katika eneo la burudani. Hivyo ni kusema ikiwa upande wa mashtaka na polisi watathibitisha mshukiwa Jackton Odhiambo alimuua Chiloba, ina maana Edwin Chiloba atakuwa ametolewa uhai wake na rafiki yake wa karibu. Lakini ikifikia tarehe 8 tunaweza kuongozwa na mahakama kwamba mshukiwa huyu ambaye ni wa kipekee Jackton Odhiambo atafika kizimbani ili kuweza kueleza mahakama upande wake. Je, atakubali ama je atakataa? Hayo yote ni mwezi kesho, tarehe ni 8 Mwitiriri. Lakini katika taarifa zetu za hapo baadaye tutakuwa tukiweza kukujuza kwa kina ambayo yaliweza kufanyika pale kotini. Lakini kifupi ni kwamba wanne wa washukiwa wameondolewa mashtaka, lakini kando na hilo wametakiwa wasiondoke kaunti ya Uasin Gishu, na kila baada ya siku 14 watakuwa wanafika katika ofisi za uchunguzi za DCI hapa mjini Eldoret pindi kesi hii inapoendelea pale mahakamani. Kwako Mwitiriri.